Ndiyo, waigizaji kutokea nchini Tanzania hapa. Nafahamu kwamba waigizaji ni wengi sana, lakini hao unaona hapo ni baadhi ya waigizaji ambao wameenda kule nchini Korea kwa ajili ya kwenda kupata mafunzo ya namna ya kutengeneza filamu, ikiwa ni ahadi ambayo aliwahi kuitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pale ambapo alipokuwa akizindua kwenye uzinduzi kama mgeni rasmi kwenye albamu ya Harmonize Mlimani City pale. Aliongea maneno mengi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo aliongea, alisema kwamba kuna safari ya Korea atawapeleka pia na waigizaji. Nafikiri utakuwa umeifuatilia hiyo. Sasa wameenda huku waigizaji wengi sana hapo, utaona Gabo ameenda, Steve Nyerere ameenda, lakini pia Eliudi ameenda huko, kuna wachekeshaji pia wameenda, kuna waigizaji wakubwa ambao wameenda huko, Jokate Mwegelo, Amini, Johari ameenda, waigizaji wengi sana wameenda huko kwa ajili ya kupata experience namna nzuri. Idris Sultan, Wema Sepetu, experience nzuri ya kutengeneza filamu ambayo ukija Tanzania hapa tutakuwa wamepata kitu kipya na sisi tutakuwa tunaona utofauti. Sasa hiyo hapo video ambayo unaiona hapo ni video ambayo ameshare Eliudi kwenye Instagram account yake, ikionyesha namna tofauti ya wao walivyokuwa wakiigiza kama Wakorea kwenye huko ambapo walipo. Unaona hapo namna ambavyo walikuwa waigiza. Hapo yupo Steve Nyerere, Eliudi pamoja na Madevu ambaye mara nyingi amekuwa akiigiza kwenye tamthilia ya Jua Kali. Tazama kwanza. Haikuishia hapo tu, na Steve Nyerere naye alishare moja ya clip ambayo inaonekana kama anachezea upanga ule kama naye ni Mkorea na vitu kama hivyo. Wema Sepetu akawa anamwambia kwa makini usije ukajikata na vitu kama. Kwa hiyo ni experience nzuri ambayo ameenda kuipata kule. Idris Sultan naye alienda kwa ajili ya vitu kama hivyo. Watu wengi sana wameenda. Una maoni gani juu ya hichi ambacho umekiona hapo? Andika kwenye comment. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani Tatu Dylan. Hakikisha kama unabonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe, na vile vile bonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu. Karibu.
Usije ukajikata.